Crazy Rocket now available on PMBet.
Hello guys, mambo vipi? I hope uko poa, mimi niko poa kabisa. Nina energy kubwa kubwa. Na leo bwana nina bonge la story nataka ni share na wewe siku ya leo. Bwana, bongo bwana. Ah, wabongo bwana jamani, sijui tuna shida gani. Sema nini, ngoja tuishi nayo. Au sio ndugu yetu bwana Mwijaku. Bwana Mwijaku tumemwona ni mtu fulani hivi mara kwa mara akiwa akionekana akimponda sana Diamond Platnumz. Nyuma yao hatujui shida ni nini. Pengine ni wivu wa maendeleo, pengine ndio kwa sababu Diamond ndo icon, unajua hapa Afrika ni international musician. So pengine labda vita ni nyingi za hapa na pale. Na watu wengi wamesema kwamba ukimwongelea sana Diamond Platnumz unaweza ukatoboa, au si? Unaweza ukapata ugali. Bwana, wabongo wana mengi, ila kubwa kuliko ni kwamba Mwijaku juzi juzi kati tuliona aliposti na kumwambia Diamond sawa kule kwenye ukurasa wake wa Twitter, baadaye akairudia huko Instagram na kumwambia kwamba sawa, utatumbuiza kwenye tuzo za CAF leo, ila sema umelipwa bei gani? Au ndio umelipa taasisi ili ukaimbe upate content? Maana nakujua, nimepata faili lote muda huu. Huyo ni Mwijaku bwana, akimpa dongo nene hilo au dongo kubwa hilo Diamond Platnumz, na kumwachi hapo tu na baada sasa ya kutumbuiza Diamond Platnumz kwenye usiku wa CAF, akaandika tena kwenye ukurasa wake wa Twitter, baadaye akaihamishia Instagram na kusema ya kwamba huwezi kumkuta Davido au unaweza kusema Davido au Wizkid au Chris Brown anafanya huu upumbavu, kwani Mwambino hawezi kuperform bila hizi ujinga, aibu kwa taifa. Afu chini akaandika, jana tumeaibika Tanzania na sio Afrika kwa kweli. Ila Mwijaku ana shida gani jamani? Unajua sio mchezo eh? Kwa inaonekana hapa Mwijaku bwana akamtukana Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumponda ile live performance ambayo aliifanya kwenye usiku wa CAF. Bwana, kwa nini Mwijaku amekuwa mtu fulani wa kumwattack sana Diamond Platnumz? Kwa sababu hata juzi juzi kati hapo Diamond Platnumz alikuwa amefanya tangazo la kinywaji fulani au unaweza kusema Serengeti Lite, alikuwa amefanya nao tangazo na akamponda sana na kusema kwamba ameishiwa na content, idea mbaya, mavazi mabaya, script mbaya, akamwongelea vibaya vibaya kuliko. Lakini hatumuoni Diamond Platnumz akimjibu chochote wala akimchukulia hatua yoyote. Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, hebu drop comment yako hapo na kusema kwamba Mwijaku pengine iko sawa au anazingua. Au pengine Mwijaku anatafuta nini kwa Diamond Platnumz? Kiki au ni nini anayoitafuta kubwa? Au sio? Au wewe kama ni shabiki wa Mwijaku, hebu nenda ka drop comment yako hapo, alafu niambie alichokifanya Mwijaku ni sawa au amekosea. Bwana, hii inatisha sana. Kikawaida bwana, tunaweza tukategemea chochote kinaweza kikatokea kwa Diamond Platnumz hapa. Pengine anaweza kumjibu au pengine lolote linaweza kutokea, maana tunamjua bwana Diamond Platnumz. Siku yakimfika kooni pengine anaweza kumjibu. Ili uweze kuyafahamu yote hayo, basi hakikisha umesubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele ili tukakuibie siri za ndani zaidi, na utazipata hapa hapa kupitia PMTV2. Bwana, show love kwa kulike, kucomment nyingi na kushare. Wanasema kizuri kula na mwenzako. It's a girl here is a chill. Tukutane tena.
Crazy Rocket now available on PMBet.